Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Mkuu wa madrasa ili aweze kutoa kalima wa shukr. Alana urahibu fadilatu al-Sheikh Asbat ibn Said وهو مربي هذه المدرسة لكي يلقى الكلمة الشكر، وبعد كلمة الشكر إن شاء الله سيرحب ضيف الشرف لكي يتحدث معنا. تفضل الشيخ أسبات.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Leo ni siku kubwa sana kwa sisi, tena ni siku ya furaha kukutana hapa kwa ajili ya kushuhudia jambo hili la watoto wetu hao. Shukrani nyingi sana kabisa afikie kila ambaye kwamba akawezesha kufikia hatua hii katika hali na mali, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mazito ya wepesi na wepesi ya mepesi zaidi katika dunia hii na akhera inshallah. Jambo muhimu sana kuzungumzia an-nahdha, mwamko wa Kiislamu tuliokuwa nao, tulitoka mbali. Kwa kifupi tukizungumzia miaka 80 sio ya 90, na miaka 90 sio miaka 2000, na miaka 2000 sio tena leo miaka 2020. Wengi wataona ni historia, lakini si historia, kwa sababu tulikuja hapa katika mji huu, mimi takriban sasa hivi ni miaka kama 40 tangu kuishi katika mji huu. Nimekuja mtu mzima hapa, sio mtoto. Kwa hiyo nimejua kila kitu ambacho kwangu kinafanyika. Walikuwa wenye kujua dini walikuwa wanahesabika, na mashehe wa mji huu walikuwa wanahesabika, na wanafunzi vile vile wanahesabika, na misikitini wengi walikuwa wanasali ni wazee ta wazee sana, miaka 70 na 80 na zaidi ya hapo. Na Sheikh Qasim hilo analijua, kwa sababu Sheikh Qasim kanifundisha, sisi tulikuwa tuko wachache sana darasani tunasoma. Kwa hiyo hili ni muhimu sana kuzingatia. Sasa hivi alhamdulillah bil alamin, wenye elimu yapatikana kwa wingi sana. Kila mtaa haukosi mtu hapo kama za jamia au thanawi. Hii yote ni maendeleo, mabadiliko makubwa haya. Kwa hiyo kitu muhimu kabisa, tumeweka msingi mkuu ambao kwamba kupeleka mbele dini yetu hii kwa kuifahamu, kuielewa na kufanya kazi katika lugha ya Kiarabu. Zamani katika mji huu lugha ya Kiarabu basi uende Chang'ombe ukasome kwa ndugu zetu wa Misri. Nakumbuka kwa mwaka fulani walisema wataanzisha thanawi. Kwa kila mmoja anajigamba na mimi nitajiunga kichuo cha thanawi cha Chang'ombe cha Misri. Kila mmoja anafurahia kikianzishwa thanawi na yeye atakwenda, kwa sababu thanawi ilikuwa ni kitu kizito mno kwa Tanzania hii. Leo imekuwa jambo la kawaida. Sasa hivi sisi tunapigania vipi tutakuwa na jamia, sio kuwa na thanawi tena. Huku tumeshavuka tayari. Madam tuliweza kutoka katika alhadhana tukawa na idadi, ibtidai idadi na thanawi, kwa vile vile tegemea na alkulia, inshallah tutaifikia bihaula subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwamko wa Kiislamu tunao. Wazazi tujitahidi sana kabisa kabisa kuhimiza watoto wetu. Mambo mengi Watoto wanayafahamu, wazazi hawayajui kwa sababu wengi hatukuyapitia. Katika hadithi hatukupitia, katika masala ya ahkam tajwid hatukupitia, masala ya vitabu vya sheria hatukupitia. Wachache sana wazazi ambao kwamba wamepitia. Kwa hiyo tusione vibaya, wazazi wenyewe wasome na watoto vile vile tuwahimize kusoma zaidi na zaidi. Kitu kibaya ambacho kwamba kipo ni vizuri kuelezea, uvivu katika kutafuta masomo ya dini yetu, ama masomo ambayo kwamba sio ya dini yetu, au masomo ya kizungu au masomo ya kidunia peke yake, hapo tumahodari sana, lakini mambo ya dini ni wavivu sana. Kwa hiyo tujihimize si wenyewe na watoto wetu, jambo la dini halina mwisho. Jambo la dini halina mwisho, tangu siku unapozaliwa mpaka unaingia kaburini, kwamba wewe utakuwa utafute ilmu. Ama jambo ambalo kwamba si la dini, masuala ya ufundi utasomea, lakini si mpaka mwisho, sio mpaka mwisho wa maisha yako. Utakuwa fundi, baadaye utaacha, utastaafu na kazi ya ufundi unaiacha, lakini sala huwezi kuiacha, na sala bila ilmu sio sala. Funga huwezi iacha kabisa kabisa, hutoiacha funga. Kwa sababu gani? Ni jambo la kudumu. Na zaka hutoiacha, ni jambo la kudumu. Hayo yote katika ilmu. Utafanya vipi ibada kama huna ilmu? Kwa hiyo katika jambo la dini, inshallah tujitahidi tusiliweke pembeni tukawa jambo la kawaida, bali ni jambo zito na lazima usome. Wachache kabisa kabisa ambao kwamba wenye kujitolea katika dini yao ni wachache. Hata ile haki ambayo kwamba inamlazimu kutoa kwa ajili kumsaidia mwanawe au kumlipia mwanawe inakuwa ni mzito. Jukumu lote hili alibebe mwalimu. Kumhimiza mtoto kuja madrasa abebe mwalimu, kumfundisha abebe mwalimu, usafi mtoto anapokuja madrasa abebe mwalimu, majukumu yote haya. Sasa huyu mzazi yuko wapi? Mtoto wako kazi yako umemkabidhi mwalimu ya kumsomesha, lakini na usafi vile asimamie mwalimu, kucha asimamie mwalimu, mpaka zile nguo zenyewe anakuja mchafu madrasa anasimamia mwalimu. Lakini shuleni unamsimamia weye, nguo yake unamhimiza mfanyakazi au wewe mwenyewe unasimamia kupiga pasi, kuinyosha, kuifua na nguo haina madoa. Leo madrasa kuna mtoto mchafu, una lengo gani kwa dini yako wewe? Lengo lako hasa nini? Umejiweka wapi? Ina maana huna mpango na dini yako. Kwa hiyo intabihu, hii dini si kwamba ina msimu. Dini haina msimu. Dini ni ya moja kwa moja tangu siku uliozaliwa mpaka siku utafariki, wewe unahakikishe umo ndani ya dini. Kwa hiyo tujitahidi kuhimiza watoto wetu na kuwasimamia jukumu hili, tusimpe mwalimu peke yake. Kwa mtoto mchafu kazi ya mwalimu, kucha kazi ya mwalimu, kumsomesha kazi ya mwalimu, mashaka barabarani huko barabara kazi ya mwalimu. Hapana, utamchosha mwalimu. Na vile vile kutoa michango katika madrasa ni jambo la lazima, si la khiari. Iweje mtoto wako unamsomesha kwa mwaka milioni 1, shilingi 400,000 zinakushinda. Unamsomesha mtoto wako shilingi milioni 2, shilingi 400,000 zinakushinda. Unamsomesha mtoto wako milioni 4, shilingi 400,000 zinakushinda. Unakuja kutaka nini? Yani upunguziwe au huleti kabisa. Una maana gani? Kwa hiyo jukumu la mwalimu hilo. Kwa hiyo hii si vizuri kufanya dhulma na kuidhulumu nafsi yako na vile kuidhulumu dini yako. Naudhu billahi min dhalika. Mtu amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kusudi asikapata balaa duniani akapata balaa ya siku ya kiyama vile vile kwa kufanya dhulma juu ya walimu na katika dini yake vile vile. Kuwahimiza watoto ili kuja kusoma. Tumeshuhudia watoto wanahimizwa katika mashule, tena mahimizo makubwa kabisa kabisa. Na tumeshuhudia hilo vile vile kinyume chake, kwamba mtoto anatolewa madrasa kwa sababu kapenda sana mambo ya dini, kwa hiyo kule haiki nafasi hata kidogo ya masomo ya shule. Hayo tumeshuhudia na wazazi wamelalamika. Kwa kufika hatua mzazi anamtoa mtoto madrasa kwa sababu gani? Ihtimamu yake yote ya mtoto kailenga katika madrasa, hakuilenga katika shule, kwa hiyo bora nimtoe. Hayo si mtoto mmoja, si mtoto wawili, wala si watoto watatu waliotolewa, wala si wazazi watatu wala wanne. Wengi wamewatoa kwa dini yao. Yuko radhi mtoto wake akakae boarding asome kitu kimoja tu, dini yake asisome. Na yuko radhi mtoto wake jioni akacheze mpira, lakini hayuko tayari mtoto wake jioni apate elimu ya dini. Tumechukua sehemu ndogo sana, na sehemu ndogo ilichukua wakati ni ile kwamba hakuna budi. Lao tungalipata wakati wote, tungaliupata ule wakati, tungalitumia katika kusomesha watoto dini hii. Lakini tumechukua wakati mdogo sana. Tulikuwa tunasoma Jumapili na Jumamosi kuanzia asubuhi mwisho wa dhuhuri. Jumamosi imechukuliwa na mashule, tukasema sasa tuchukue masaa machache ya jioni.
Ilikuwa tunachukua Jumatatu, Jumanne, Jumatano tunasomesha watoto, lakini imekuwa sasa Jumatatu watoto tunapata wachache. Na uzembe huu ni uzembe wa mzazi mwenyewe, hana habari ya mtoto wake. Wamefika hatua watoto wenyewe kusema kwamba nyumbani wenyewe hatuhimizwi. Vipi wanatuhimiza? Binti mmoja alisema huko shuleni sisi hatuhimizwi kuvaa niqabu au kuvaa mashungi. Mama baba nyumbani hanihimizi, iweje unihimize wewe hapa? Tukamwambia sasa kapumzike nyumbani na babako na mamako na shule yako. Hapa kwetu basi tushamaliziana tayari kwa lugha hii, kwa sababu si mtoto mdogo, ni mtu mzima. Na baba mtu ukimwambia yuko radhi kwa mtoto wake aliyofanya, usimseme. Mara moja mtoto mmoja akanyoa unyoaji ambao kwamba haupendezi. Katika kutia udhu mwalimu akamuona mtoto yule kama kanyoa unyoaji ambao kwamba si wa Kiislamu, ima ni bwenzi au shalamaa au beneteri au wei au shore, English ajue mwenyewe. Akamhukumu mtoto yule. Baada ya kumhukumu, amekuja mzazi hapa anataka ugomvi, amtafuta mwalimu ampige. Kwa nini amekwenda kumfungua kichwani mwake? Ana shida gani yeye? Sababu gani kahukumiwa? Kwa nini akanyoa nywele vile? Si mtoto mdogo, naye akamtoa vile vile. Kwa hiyo tunaambiana, tunapeana habari kwamba masala ya dini si masala ya kuswali peke yake, ni masala ya akhlaqi, masala ya tabia, masala ya mavazi, yote yamo katika dini. Udkhulu fi silmi kafa, si uchague. Wewe sio Yahudi kwamba unapatana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili nitalitekeleza, hili silitekelezi. Kwa hiyo jitahidi mtoto wako msimamie, atekeleze yale ambayo kwamba yanahusika katika dini hii ya Kiislamu. Wajibu katika dini. Je, unajibu gani wewe mzazi katika dini? Unafahamu wajibu wako katika dini? Au wajibu wako wewe katika hii dini ni kusali msikitini, kazi imekwisha? Hapana. Wajibu wako vipi dini hii itakwenda mbele? Hii dini itakwenda mbele vipi? Manasara wamesimamia dini yao, Mayahudi wamesimamia dini yao, wewe dini yako unaisimamia nani? Je, wewe humo katika usimamizi? Ulijuaje? Kullukum ra'i wa kullukum masul, kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa siku ya Kiyama, umechunga vipi ulichokichunga? Vipi leo mtoto wako umfanye hahusiki katika dini? Vipi ujitoe katika dini? Si jukumu la shekhe, si jukumu la mwalimu, linakuhusu wewe. Wa kwanza kabisa ni wewe mwenyewe mwenye mtoto, baadaye anafuatia mwenzako mwenye nini, ni mwalimu na wengineo. Lakini kwanza jiulize mwenyewe, je, nahusika vipi katika dini hii mimi? La, kama hukusiki basi jielewe unahusika, utekeleze yale mambo kwamba yanakuhusu katika dini hii. Usiache moja kwa moja dini hii ukatafuta watu wengine ukawakabidhi, hali ya kuwa mwenyewe unasema ni Muislamu. Wewe ni mhusika mkuu katika dini hii. Tunazungumzia habari ya watoto wetu wamemaliza hapa. Leo wamemaliza watoto wao, miaka wamekata, walipata tabu, walipata dhiki, na sio kwamba wamemaliza, bali wamefikia hatua ya cheti hichi walichokipata cha shahada ya athanawi. Hicho ndio walichokipata, bado masomo yanaendelea. Tulikuwa na mipango ya kwenda kutafuta masomo ya kuja chuo kikuu, kujiunga na vyuo mbalimbali vya vyuo vikuu, ili mtoto akitoka hapa sio akapewa interview. Interview haina mpango, bali tupate chuo rasmi kwamba kitoka Al-Misbah anaingia chuo fulani moja kwa moja, kama vile tawi lao la kutoa wanafunzi. Na hii bado nia ipo na tunaifanya kazi inshallah. Lau kama si corona, sasa hivi tayari ingekuwa tumeshafanikiwa siku nyingi sana, lakini masuala ya corona ni kitu maarufu, ikawa hatuwezi kusafiri, lakini bado mawasiliano tunayo, na inshallah Mwenyezi Mungu kwa tawfiki yake atatupatia chuo cha kujiunga watoto wetu. Akitoka hapa sio kamaliza anajiunga na chuo moja kwa moja cha kuingia chuo kikuu. Angalau tukipata vyuo viwili au vitatu itakuwa bora zaidi, kwa sababu sio kila chuo kinachukua wanafunzi wengi. Unaweza kupata wanafunzi watatu, wanne, watano. Kwa tukipata vyuo vingi basi inshallah itakuwa bora zaidi, kwa sababu wanaomaliza ni wengi na wenye kuhitaji kusoma ni wengi. Na vile vile wanafunzi waliomaliza sio mwisho wa masomo yao, jielewe, bali masomo waendeleze, wajiendeleze, si lazima hapa, hata penginepo. Naam, masuala ya al-utla, wengi wao walidhania leo tunafunga madrasa. La, hatufungi madrasa, bado tunaendelea. Kuna mitihani haijamalizika na vile kutathmini shughuli yetu hii. Kwa hiyo tunategemea kufunga madrasa ima siku ya Jumanne au siku ya Jumapili kama leo. Kwa hiyo wazazi waendelee kuleta watoto kama kawaida, wasiokona leo ndio mwisho. Hapana, leo ni mwisho kwa watoto wetu waliomaliza, wao ndio mwisho, lakini waliokuwa hawajamaliza bado mitihani inaendelea na bado masomo yanaendelea, na kutathmini shughuli yetu hii ya leo.
Hapa nimekaa kuangalia tangu mwanzo wa shughuli yetu mpaka tumefikia dakika hii. Tumebaini katika mambo mengi watu huwa wanatoa, wanajitokeza kwenda kumtunza ima mwimbaji au mchezaji au msemaji. Hayo yapo. Sasa leo nimekaa jambo hili ya Sheikh Qasim mara kwa mara, mbona hatuoni mtoto kutunzwa na mzazi? Tumefanya maonyesho kama haya, tuko Lamada, hakutokea mzazi akasema ngoja nitoe shilingi 1000 nikampe au shilingi 100, leo kafanya vizuri mtoto huyu, ngoja nikampe shilingi 100. Lakini tumeshuhudia Muislamu huyu huyu anakwenda kumtunza mwimbaji. Tumeshuhudia Muislamu huyu huyu anakwenda kumtunza mchezaji. Tumeshuhudia Muislamu huyu huyu anakwenda kumpa mchezaji wa mpira kitu ambacho kwamba kuuangamiza Uislamu. Vipi sisi tushindwe kuwapa vitu kama hivyo? Bwana Mtume sallam aliwaambia masahaba, man qatala qatila falahu salabu, yoyote ambaye kwamba atamuua kafiri basi ile ngawira ya kwake yote mkafiri, kwa hiyo ndio zawadi yake pale pale, sio mchanganyiko achukue mwenyewe. Vipi leo shindwe kwa sababu fulani hivi? Watoto wote hawa waliofanya jambo hili, waliokuja wakashiriki, hakuna alofanya vizuri akakupendeza ukasema ngoja nichukue shilingi 500 nimpe. Nini maana yake? Umeshindwa nini? Tuko pale pale, ihtimamu yetu bado ni ndogo, tusikubali. Kwa nini? Ingalikuwa ni mwimbaji, wallahi thumma wallahi, ungalitoka safu ya mwisho ukaja mbio na mwenyewe ukicheza na mpa huyu tena Muislamu. Lakini amekuja hapa amesimama, katoa alichofundishwa, tena muhimu. Leo umeshindwa, sema ngoja nitoe shilingi 500 nipelekee hii hapa zawadi 500, sio 1000, 500, kumshajiisha ili kusudi jambo hili alipende, au naam, nimepewa zawadi mimi hii, lakini si mwimbaji, lakini si mcheza ngoma, lakini hafanyi mwingine. Kwa hiyo hili vile vile tambihi kwamba pale penye kustahiki basi patekelezwe haki yake, pasipostahiki pache kama palivyo. Hayo kwa ufupi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni hutuba kubwa nzito iliyojaa maelekezo makubwa sana. Mwenyezi Mungu amlinde shekhe wetu. Huyu ni shekhe wetu, ni mlezi wetu, tumeishi naye kwa muda wa miaka 10 na bado tuko naye inshallah. Na nimkaribishe.